Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Natuma ujumbe huu kama kuwafariji wale wenzangu ambao wanakutana na ugumu kwenye kujifunza aidha Kiarabu au usomaji wa herufi hizi za Kiarabu. Kwanza kabisa tutambue kuwa safari inapokuwa ngumu, basi yale matokeo yanakuwa matamu zaidi. Yaani, vuta picha leo hii umeamka unafahamu kusoma Qur'an na hujaweka juhudi yoyote, na mtu ambaye amepambana mwaka mzima mpaka anakuja kujua, hakuwa akifahamu hata herufi moja, lakini amepambana mwaka mzima mpaka anakuja kufahamu kusoma Qur'an. Bila shaka mtu huyu alitumia juhudi kubwa, akaweka muda mwingi, akapitia magumu mengi mpaka akafahamu. Mtu huyu atakuwa anajisikia vizuri zaidi kuliko yule ambaye anafahamu tu, ametokea pap anafahamu kujua kusoma, anajua kusoma Qur'an kwa sababu hajaweka juhudi yoyote. Yani haya matunda yanakuwa kwake thamani ile haioni, kwa sababu anajua kusoma, hajaweka juhudi yoyote. Lakini wewe ambaye unapata changamoto hizi, unapitia ugumu, maneno yanakataa kutoka kinywani, unashindwa kufahamu maneno, basi tambua kwamba mwisho wa siku juhudi zako hizi, basi Allah atakufanyia wepesi na matokeo yatakuwa matamu zaidi pale unapokuwa unasoma Qur'ani au unamfundisha mwanao, unamfundisha yeyote, yani utakuwa unaona thamani ya kile ambacho umejifunza, sababu uliweka juhudi. Kwa hivyo huu ndio ujumbe wangu kwako, usikate tamaa, usikate tamaa, endelea kuweka juhudi, ingawa cha msingi zaidi kumtegemea Allah, sababu lengo ni kujua namna ya kusoma maneno ya Allah. Kwa mtegemea Allah, naye atakufanyia wepesi katika safari yako hiyo. Hii ni upande mmoja. Upande wa pili, binafsi safari yangu mimi, nami nilikuwa hivyo hivyo, sikuwa naweza kuunganisha maneno. Kwa hiyo nilikuwa nimefikia juzu amma, nilikuwa nishamaliza, lakini nilikuwa bado nikitaka kusoma sura hata juzu ya 29 lazima mtu aniongoze, yani lazima niambie hapa soma hivi, soma hivi, kwa sababu nilikuwa siwezi kuunganisha. Lakini baadaye alhamdulillah nimesoma hiki kitabu mpaka nikamaliza. Ni hapo sasa nikawa na uwezo wa kufungua sehemu yoyote kwenye mushaf, kufunua sehemu yoyote na kuweza kusoma hata kama sijafundishwa, kwa sababu nafahamu msingi, naweza nikasoma. Tabakia tu kuelekezwa na mwalimu ahkam zile za tajwid, unasomaje hapa, unasomaje hapa, lakini maneno kama maneno unaweza kusoma alhamdulillah. Kwa hiyo ilichukua muda, na moja ya vitu vya msingi ni kusoma kwa wingi. Kwa hiyo na kitabu cha Kiarabu chukua soma, na kitabu cha hadithi chukua soma, kitabu cha fiqh chukua soma. Kusoma kwa wingi kutakusaidia wewe katika kuweza kufahamu maneno haya ya Kiarabu, maandishi ya Kiarabu, hasa hasa Qur'ani. Kwa hiyo haitakuwa ngumu kwa wewe kusoma, utakapofunulia sehemu yoyote utakuwa unaweza kusoma. Kwa hiyo huu ni ujumbe wangu kwako, usikate tamaa. Kwanza ni makosa kukata tamaa, eh? La, wala taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa kutokana na rehema za Allah. Msikate tamaa, tegemea Allah na endelea kuchukua hatua.